Hospitali teule ya halmashauri ya wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza inakabiliwa na uhaba wa mitungi ya gesi ya kusaidia kupumua, hatua ambayo inasababisha utoaji wa huduma kusuasua. Mganga mkuu wa hospitali hiyo Daktari Marie Jose amesema hospitali hiyo ina mitungi 19 pekee ikilinganishwa na mahitaji ya wagonjwa wa upumuaji wanaofika hospitalini hapo. Kufuatia uhaba huo, mbunge wa jimbo la Sengerema Hamis Tabasamu ametoa kiasi cha shilingi milioni 3.5 kwa ajili ya kujaza mitungi 100.
Tunaendelea kuwahudumia wote wa mlipuko na wengine. Mitungi tunayo 19 ambaye zinazunguka, ambaye mara moja au mara mbili ya wiki tunaenda kujaza, na mjazo moja ni kama laki 35 kila mtungi.
Mtungi. Kwa hiyo ni kama 700,000.
Ni unaenda na 10 na 10 ziko in use, ambaye unatumia kwa wagonjwa wa mlipuko, lakini na kwa mgonjwa mwingine vile vile.
Ndio.
Tunatambua pia msaada ambayo tumepata kupitia MSD ya mitungi. Kwa hiyo hii yote inatusaidia kuendelea bila kufikiri kwamba tunatafuta hela tena mahali wapi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Hii inafanya kwamba hatuna wasiwasi ikiwa tunahitaji kutoa huduma kwa wagonjwa wetu, na inatusogeza mbele tena. Of course, kwa hiyo hii ni mitungi 100 itakuwa kama nadhani kama mwezi miwili ambaye tunaweza kuhudumia bila wasiwasi. Mlipuko huwezi kutegemea kwamba leo una watu kadhaa na kesho una watu kadhaa. Hii inatofautiana na tunaendelea kufuatilia. Na nashukuru sana pia kutoa elimu kwa wananchi kwamba wasikate tamaa ya kubaki nyumbani kwa ugonjwa yoyote. Wengine ambaye ni mbaya zaidi, unaweza kukuta kama mama anachelewa kuja hospitali kwa sababu anaogopa corona, kwa anapata madhara au hata kifo kwa sababu anafikiri kwamba afadhali nijifungue nyumbani.
Hospitali kama ulivyosema kweli inazidiwa. Kwa hiyo inapozidiwa huwezi kumfukuza mgonjwa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kutafuta tu mbinu mbalimbali angalau za kutafuta misaada kuhakikisha kwamba wagonjwa hawa wanaendelea kutibiwa. Na ndio maana imekuwa ni kimbilio ya watu wengi sana haswa kuja hapa. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tunaona kabisa na jinsi mnavyoshiriki nasi inatugusa na kuendelea kutupa moyo. Kwa hiyo uwepo wenu na haya mnayoyafanya yanaendelea kutupa nguvu kwamba tupo pamoja. Mimi sikufichi Mheshimiwa mbunge, labda nimekaa takriban miaka 10, lakini sikuwahi kuona hafla ya kushiriki na mbunge. Wewe nilikuzoea kama kaka, kama sehemu ya familia, lakini leo umekuwa mbunge, umekumbuka hospitali ya Sengerema. Ni vitu ambavyo viko dhahiri, tunaviona, tunavijua na havifichiki. Hasa kwa namna moja au ya pekee tuendelee kuombea, pia tuendelee kushirikiana, kwa sababu jukumu hili sio jukumu tu la hospitali wala baba askofu au la jimbo, ni jukumu letu sote na kuungana na serikali kuhakikisha kwamba wagonjwa hao wanapata matibabu.
Afya ni msingi wa kila kitu. Bila afya wote tusingekuwa hapa, na hili janga tutalivuka tu pale ambapo tutachukua tahadhari. Kinga tunaambiwa ni bora kuliko tiba, kama tunavyoona kwamba tiba inatuchukua gharama sana, lakini kukinga ni rahisi sana. Tukiepuka mikusanyiko isiyo ya lazima, tukavaa barakoa na kukaa mita 1 kutoka mtu na mtu, nadhani tutajikinga na janga hili. Lakini pia tukajifunza kunawa mikono. Na kunawa mikono haitukingi kwa janga la korona tu. Nadhani kama mwaka jana tuliona sisi ambao tuko afya, maradhi mengi sana yalipungua. Kuhara, sijui kipindupindu vilitoweka, lakini kwa sababu ya utamaduni wa kunawa mikono tunajikinga na magonjwa mengi sana.